Kisumu ambapo tunaungana naye Laura, na tunaarifiwa kwamba watu wanne wanatibiwa katika hospitali ya Jaramogi Oginga Odinga baada ya kupigwa risasi kwenye maandamano ya hapo jana mjini Kisumu. Wanne hao walio na umri wa kati ya miaka 17 na 39 wanadaiwa kupigwa risasi na polisi katika eneo la Kondele ambapo waandamanaji walikabiliana na polisi. Kwa hivi sasa tunaungana naye Laura Otieno na anayefuatilia taarifa hiyo kutoka kaunti ya Kisumu. Na Laura Otieno, kama unatupata vizuri, ni kipi hasa kinachoendelea na ni wangapi ambao tayari wameweza kulazwa hospitalini kwa hivi sasa wakipokea matibabu? Laura.
Naam, Lulu, kwa sasa shughuli za kawaida zimerejea Kisumu mjini ambapo tunaona wafanyabiashara mbalimbali wakiendelea na shughuli zao kama kawaida, wengi wakisema kuwa wanajaribu kupata faida baada ya kupoteza muda hapo jana, maanake biashara nyingi zilisalia kufungwa kwa hofu ya uvamizi wakati wa maandamano yaliyoshuhudiwa katika kaunti ya Kisumu hapo jana. Kufikia sasa, kama ulivyosema, ni wale wanne ambao tuna ripoti yao ambao wanaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya Jaramogi Oginga Odinga, lakini pia tumearifiwa kuwa kuna afisa mmoja wa polisi ambaye amepoteza maisha katika hospitali ya Aga Khan. Afisa huyo alikuwa amevamiwa hapo jana katika eneo la Jua Kali wakati ambapo polisi walikuwa wakikabiliana na kundi la vijana ambao walikuwa wakihusika katika visa vya uhalifu katika eneo hilo la Jua Kali. Pia tumezunguka katika sehemu hiyo ambapo tumezungumza na wafanyabiashara, baadhi yao ambao waliharibiwa mali na wanasema kuwa wanataka haki kutoka kwa polisi kuwa hata kama watakuwa na ule uhuru wa kufanya kazi hapo kesho ama wiki ijayo wakati wa maandamano, basi wapewe hakiki kwamba biashara zao zitakuwa salama. Manake wengi wanasema kuwa waliambiwa kuwa waendelee na kazi kama kawaida, manake polisi waliokuwa wakishika doria hapo jana walikuwa wanatarajiwa kutoa usalama kwa wafanyabiashara katika maeneo mbalimbali ikiwemo Kisumu mjini, maeneo ya Jua Kali na pia viungani mwa jiji la Kisumu, lakini wanasema kuwa hali hiyo haikutokea kama walivyopanga, na hivyo wanataka basi zile asasi za usalama zitoe hakiki kabisa kuwa iwapo wafungue biashara au biashara zao zisalie kufungwa. Lakini kama unavyoona hapa Lulu, ni kwamba magari yanaendelea, shughuli za uchukuzi zinaendelea, wachuuzi mbalimbali ambao wanazungusha bidhaa kama maji, sharubati na vitu kama vile, pia wanaendelea na kazi yao kama kawaida. Lakini pia baadaye tutazungumza na msimamizi wa polisi katika kaunti hii ama katika eneo la Nyanza, Noah Mwivanda, ili atueleze kuhusiana na visa vya uhalifu ambavyo vimeripotiwa katika kaunti nzima ya Kisumu na eneo la Nyanza kwa jumla. Manake maandamano yalishuhudiwa sio tu katika kaunti ya Kisumu bali pia katika kaunti ya Siaya, kaunti ya Migori na kaunti ya Homa Bay, ili atujuze iwapo kuna uharibifu wa mali na iwapo shughuli za kawaida pia zimerejea katika sehemu zile. Lulu.